Ujumbe ambao tutatembea nao kadiri Mungu atakavyotujalia una kichwa kinachosema mkumbukeni mkewe Lutu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Huu ndio ujumbe ambao tutatembea nao kadiri Mungu atakavyotujalia. Mkumbukeni mkewe Lutu. Andiko la msingi katika ujumbe huu linapatikana katika Injili ya Luka sura ya 17 na ule mstari wa 32. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 na ule mstari wa 32. Ujumbe wetu unasema mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa kuwa tuko hapa, inawezekana umekaa karibu na mtu, ninaomba usaidie kumfikisha huu ujumbe. Mwambie mkumbuke mkewe Lutu. Bwana asifiwe. Haleluya. Makutano. Jamani, tupo au tumeshaanza kuondoka? Yawezekana kuna mtu anatafuta namna ya kuondoka. Nikuombe tu, tuna dakika chache tuusikie ujumbe wa neno la Mungu. Na ujumbe wetu una kichwa kinachosema mkumbukeni mkewe Lutu. Lakini kama unaandika, ukiandika kwamba mkumbuke mkewe Lutu, itakuwa ni vizuri. Na katika kuenenda kwako, ukienenda na ujumbe huu wa kumkumbuka mkewe Lutu kwenye maisha ya kwako, itakuwa ni afya na itakuwa ni baraka. Naomba nisome andiko hili katika Biblia Takatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 na ule mstari wa 32. Maneno ya Mungu yanasema, mkumbukeni mkewe Lutu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Ni mstari mfupi sana, nirudie tena. Mkumbukeni mkewe Lutu. Na mstari huu ndio ambao tutatembea nao kadiri Mungu atakavyotujalia. Lakini natamani nizungumze juu ya ujumbe huu ambao Mungu ametupa. Tunapozungumza kwa habari ya kumkumbuka mkewe Lutu, tunazungumza na tunagusa juu ya eneo muhimu katika maisha ya mwanadamu yoyote yule, eneo la maamuzi. Eneo la maamuzi. Kwenye ujumbe huu ambao Mungu ametupa, ndani yake ukiutafakari na kuangalia, unakutana na kipengele muhimu sana kinachomgusa mwanadamu yeyote yule anayemwamini Mungu na yeye asiyemwamini Mungu, anayempenda Mungu na yule asiyempenda Mungu, kwa sababu kipengele cha maamuzi kinamgusa kila mtu, kinamgusa kila mtu, kijana kwa mzee, mtoto kwa mtu mzima, kinamgusa kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu lazima aamue juu ya maisha yake, lazima aamue juu ya hatima yake, lazima aamue juu ya mipango yake. Atakuwa kielelezo au mfano utakaotuongoza katika kutafakari jambo hili. Na labda niseme kidogo mahali hapa juu ya maamuzi. Juu ya maamuzi. Jukumu kubwa ambalo amepewa kila mtu hapa duniani ni pamoja na maamuzi. Yako majukumu mengine yapo, lakini mimi naweza nikasema ya kwamba jukumu kubwa sana ambalo amepewa mwanadamu katika uso wa dunia ni pamoja na maamuzi. Maamuzi juu ya maisha yake mwenyewe, yani kuamua kwa ajili ya maisha yake. Na mahali hapa natamani unisikilize vizuri. Maisha yako yapo mikononi mwako. Mwenye kuamua juu ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ndio unayetakiwa kuamua kwa ajili ya maisha yako. Kwa lugha nyingine, ulivyo leo ni kwa sababu ya maamuzi yako ambayo unaamua kila siku inapoitwa leo. Maisha yako hayawezi yakawa tofauti na maamuzi yako. Unapohitaji kubadilisha maisha ya kwako, unapohitaji kubadilisha jambo lolote lile kwenye maisha yako, badilisha maamuzi unayoyaamua, kwa sababu maamuzi ndiyo yanayokusukuma uende kwenye utekelezaji. Kama maamuzi yako ni mazuri, maana yake maisha yako, mipango yako itakuwa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi yako ni mazuri. Usipoamua kwa ajili ya maisha yako, hakuna mtu atakayeamua kwa ajili ya maisha yako wewe. Narudia tena hili jambo ili unayenisikia unisikie na kunielewa vizuri, ya kwamba usipoamua juu ya maisha yako wewe mwenyewe, hayupo mtu atakayeamua kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana ni lazima, kama haujajizoeza kufanya maamuzi, ujizoeze kufanya maamuzi kwa ajili ya maisha yako. Kama haujaamua kuwa na maamuzi, ujizoeze kuwa na maamuzi, kuamua juu ya maisha yako mwenyewe, kwa sababu maisha ya kila mtu yanategemea maamuzi. Haliko jambo ambalo linaweza likafanyika lisilogusa maamuzi. Wewe uliyefika mahali hapa uliamua kwamba nitafika mkutanoni. Kama usingeamua sahihi usingekuwepo hapa. Wewe unayenisikiliza mahali popote ulipo, umeamua kunisikiliza. Kama usingeamua usingeisikiliza, wala usingenisikiliza. Kwa hiyo maamuzi, hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu, narudia, ambaye ataamua kwa ajili ya maisha yako. Wewe ndio unayetakiwa kuamua kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, wewe, sio mtu mwingine. Kwa hiyo wewe usipoamua, manake umechagua kuishi maisha ambayo hayana maamuzi kwa utashi wako. Wewe ambaye hauna utashi wa maamuzi ndani yako, kwa lugha nyepesi, umeamua kuharibikiwa na kushindwa kwa utashi wako wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu alituumba ili tuwe waamuzi. Ukisoma vizuri katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17, maandiko yanasema Mungu akamuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni. Alipomweka kwenye bustani ya Edeni, moja ya neno ambalo alimwambia katika mistari hiyo, Biblia inasema alimwambia kuna mti wa uzima mahali hapa, ukiula mti huu utakufa.
Usipoula utaishi milele. Mungu hakutaka amwamlie mwanadamu, alitaka mwanadamu aamue mwenyewe. Kwa lugha ambayo naweza kuzungumza katika kipengele hiki ya kwamba asilimia kubwa kuishi, kuendelea, kufanikiwa, kustawi kwa mtu yoyote yule kunategemea maamuzi yake. Yaani yeye ndiye anayetakiwa kuamua. Kwa nini Biblia haisemi kwamba Mungu alimlazimisha mtu Adam kwamba kuna mti hapa hautakiwi kabisa kula? Alimwambia no, matunda yote unaweza ukala, lakini ukila mti huu ujue ya kwamba utakufa. Maana yake kama unachagua kufa, chagua wewe. Kama unachagua kuishi, chagua wewe. Ni eneo la muhimu sana kwenye maisha ya mtu, eneo la maamuzi ni eneo la muhimu sana, la muhimu mno, eneo la maamuzi. Na ukisoma maandiko matakatifu katika Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, naomba ili nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 30 nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Neno la Mungu linasema, nazishuhudia mbingu na nchi hivi leo ya kwamba mbele yako nimeweka uzima na mauti, laana na baraka. Lakini Mungu kwa ushauri akamshauri, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzazi wako na uzao wako. Ninachotamani nikizungumze hapa kwamba maamuzi ni jambo la muhimu sana kwenye maisha ya kwako. Maamuzi ni kitu cha muhimu mno. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba uamue hivi leo, mbele yako kuna baraka na mbele yako kuna laana. Lazima uamue ya kwamba naamua kuiendea njia ya uzima. Lazima uamue ya kwamba naiendea njia ya laana. Hili jambo wanalisema mahali pote kwamba shetani hawezi akafungwa hata siku moja juu ya kipengele hiki cha kusema kwamba amemlazimisha mtu kuingia upotevuni. Haiwezekani, hawezi akalaumiwa juu ya hilo, haiwezekani kabisa. Hebu eti jamani, hebu tuulizane kwa mfano, eti mtu anasema hivi kwamba shetani alinipitia, mkaenda wapi? Gesti. Mlipofika gesti, shetani akakuvua nguo, akakupandisha kitandani, Sasa hebu mimi nikuulize hivi, ni shetani au ni wewe? Saidia kumuuliza jirani yako, huyo ni shetani au ni wewe? Sema tu kwamba nimeamua, nimeamua mwenyewe nikiwa na akili timamu, nimeamua kwenda mimi mwenyewe na miguu yangu na mwili wangu na akili zangu zote. Na nilipofika shetani hakunilazimisha, mimi mwenyewe. Labda mimi nikuulize, anafanya shetani, unafanya wewe? Yaani mtu unaondoka kwenda kuiba, unasema shetani alinipitia tu ndio maana nimeiba. Unaandaa mpango wa kuiba, Unaenda unaiba, unavunja mlango, unavunja geti, unachana nyavu, unaiba simu, unaondoka nayo, unaiuza na hela unatumia. Baada ya kutumia hela ndio unasema jamani, shetani alinipitia. Mimi nakuuliza, kweli shetani alikupitia au ni wewe uliamua? Ni kweli kwamba shetani alikupitia? Hapana, maana yake ni wewe mwenyewe umeamua. Jambo lolote lile, liwe jema liwe baya, linatokana na maamuzi yako wewe mwenyewe. Maamuzi yako ndiyo yatakayosababisha mema kuja. Maamuzi yako ndiyo yatakayosababisha mabaya kuja. Lakini Biblia inatufundisha ya kwamba tuamue vizuri. Kuamua vizuri maana yake nini? Maana yake kuchagua uzima. Kuamua vizuri maana yake nini? Maana yake kuchagua baraka. Tunaposema kuchagua baraka, maana yake kuna mambo ya kuyafanya yanayosababisha baraka za Mungu kuja kwenye maisha yetu. Wale mnaoamini ya kwamba baraka za Mungu zipo tu hivi hivi, mnajidanganya. Baraka zipo kwa sababu kuna maamuzi fulani ambayo mtu ameamua na kuna matendo fulani ambayo mtu ameyatenda. Matendo hayawezi kutokea, matendo ya baraka hayawezi kutokea kama hamna maamuzi ya baraka. Yanaanza maamuzi ya baraka, ndipo yanapokuja matendo ya baraka na ndipo zinapofuata baraka. Mnaotafuta baraka, baraka za Mungu, amueni kwa namna ya kubarikiwa. Mnaotafuta uzima wa milele, uzima wa Mungu, amueni kwa namna ya kupata uzima wa Mungu. Sio hivi hivi tu, baraka haziji, mafanikio hayaji, kuinuliwa hakuji, kupona hakuji kwa namna hii tu ya kawaida ya juujuu. Lazima mtu uamue ndani ya moyo wako, uamue kusema hapa, maisha yangu ninaamua kulifanya jambo hili, maisha yangu ninaamua kukifanya kitu hiki. Ulivyo leo ni kwa sababu ya maamuzi yako unayochukua kila siku. Bahati mbaya sana, maamuzi ni ya kila siku. Kila siku utatakiwa kuamua, kuamua juu ya maisha yako, kuamua juu ya familia yako, kuamua juu ya mipango yako mbalimbali. Bahati mbaya ni hii ya kwamba maamuzi yanaweza yakashikwa, na maamuzi ya mtu yakikamatwa, maana yake baraka za mtu zimekamatwa, uzima wa Mungu wa mtu umekamatwa, mafanikio ya mtu yamekamatwa. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi yamekamatwa. Na hili jambo ni la muhimu mno kwa wale wanaomwamini Mungu na wale wasiomwamini Mungu. Kuwa na maamuzi na kufanya maamuzi ni jambo la muhimu mno. Kwa muda wako, naomba utasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 40. Jue wewe ni mpagani, wewe ni Mkristo, unasema kawaida. Wewe ni Muislamu au ni mpagani, kawaida. Manake hiyo sio kawaida. Maamuzi yako yameshikwa. Kuna namna ambayo haiko sawasawa ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote mwenye akili timamu na akili yake inafanya kazi sawasawa lazima aamue ili ijulikane kama ni kwa Mungu awe kwa Mungu, kama ni kwa shetani awe kwa shetani. Kwani Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba ukiwa vuguvugu ninakutapika. Ni heri uwe moto ijulikane wewe ni moto, ni heri uwe baridi ijulikane wewe ni baridi. Nazungumza na mtu ambaye anaishi kwenye imani ya Kikristo katika hali ya wastani, yani ndani ya moyo wake yumo kanisani, hajaamua kuiacha dhambi. Pamoja na kwamba yumo kanisani anaendelea na uzinzi, pamoja na kwamba anajua ya kwamba uzinzi ni dhambi, lakini bado anazini. Nazungumza na mtu ambaye yuko kanisani tayari, anaelewa kabisa ya kwamba maisha ya imani ya Kikristo ni ya utakatifu, lakini pamoja na hiyo Bado anaendelea na ushirikina, bado anaendelea na uganga, bado anaendelea na imani za miungu mingine. Maana yake haujaamua. Usijidanganye kwamba umeamua ya kwamba upo kwa Mungu, upo kwa shetani, upo kwa waganga, upo kwa Yesu. Wewe haujaamua, haujaamua kabisa. Yoyote yule aliyeamua, Biblia inasema uchagua uzima. Kama ni uzima, fuata uzima. Kama ni laana, fuata laana. Acha kuigiza kanisani, ondoka, ili wanaoabudu halisi wapate kumwabudu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu yoyote yule aliyeamua kumfuata Bwana huwa hakatishi tamaa. Hata kama akiona kuna moto, anaendelea kwenda. Waimbaji wameimba mahali hapa kwamba Shadrach, Meshach na Abednego ilifika saa wanatupiwa kwenye tanuru la moto, lakini wanasema hapana, tumeshaamua tutamwabudu Mungu, tutamtumikia Mungu. Oh, hauwezi ukaondoka kanisani kwa sababu hujapona ugonjwa wako. Mimi nakwambia wewe, rudi kwa Bwana, kwa kuwa huko kuna uzima, kuna baraka tele, kuna amani tele, kuna msaada tele, kuna uponyaji tele. Huko ndiko kwa Bwana. Na ndio maana nipo kukuambia jioni ya leo, jioni ya leo lazima uamue moyoni mwako kwamba naiacha dhambi, naiacha zinaa, na uacha uongo, na uacha uchawi, na uacha uganga. Lazima uamue. Haiwezi kuja hivi hivi, haviji hivi hivi, haviji hivi hivi. Haitakuja automatiki eti tu kwamba wewe umeacha uchawi. Haitakuja automatiki eti kwamba umeacha zinaa. Haitakuja automatiki eti kwamba umeacha uongo. No, lazima uamue kwamba naamua kuacha. Lazima uamue ya kwamba naamua kuacha. Naelewa kwamba ni ngumu, lakini kwa msaada wa Mungu hayo yote yanawezekana, kwa kuwa ndani ya moyo wako umeamua kabisa kwa dhati ya moyo. Yeye Mungu atakuacha, atakusaidia. Kwani neno lake linasemaje? Ya kwamba halipo neno gumu linaloshindikana kwa Bwana, lakini Mungu anachotaka ni maamuzi. Alienda kwa Mariamu. Alipofika kwa Mariamu, malaika wa Bwana akamwambia, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akastaajabu sana, nimepewa neema mimi, salamu hii maana yake nini? Akamwambia kwamba wewe ndio utakayembeba mkombozi wa ulimwengu, wewe ndio utakayembeba, utambeba akae tumboni mwako miezi 9, alafu azaliwe. Mariamu akauliza, hili jambo litawezekanaje kwangu, kwa kuwa mimi simjui mwanaume bado? Malaika wa Bwana akamwambia, uwezo wa Bwana utakufunika na nguvu zake aliye juu zitakuatamia. Hivyo kitakachozaliwa kwako kitakuwa ni kitakatifu. Kuna mstari unaosema mahali hapo, kwa kuwa hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Bwana. Kuna neno ambalo kwako naliona gumu. Mariamu alipoamua akasema ndio, ndio, Mungu alifanya iwezekane. Hata wewe kwenye maisha yako ukisema ndio, ndio, Mungu atafanya hilo jambo liwezekane. Jioni hii ya leo nazungumza na wewe ambaye bado haujaamua sawa sawa, haujaamua, na kushirikisha ujumbe huu. Ujumbe huu wa kumkumbuka mke wa Lutu ni ujumbe wa kimaamuzi, ni ujumbe wa kimaamuzi, ili kuona namna ambavyo unaweza ukaamua. Ukiamua inawezekana. Ukisema naiacha dhambi kabisa, inawezekana. Ukisema naamua kumwamini Yesu Kristo kabisa, inawezekana. Inawezekana kuna madhabahu fulani za kifamilia, za kimaeneo ambazo zimekamata maamuzi yako, hauamui tena lolote juu ya maisha yako. Lakini neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanasema, neno la msalaba kwao waliopotea ni upuuzi. Neno La msalaba kwao waliopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. Mimi ninachotamani nikwambie, msalaba ni madhabahu, msalaba ni madhabahu. Msalaba wa Yesu Kristo ni madhabahu ya Mungu aliye hai, na msalaba wa Yesu Kristo unalo neno. Hilo neno linalotoka kwenye msalaba, hilo ndilo linalotembea na nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukiamua kusimama katika msalaba, liko neno linalotoka katika msalaba la kukusaidia wewe. Inawezekana kabisa kwamba maamuzi yako yamekamatwa, yamefungwa, yamezuiwa. Usiamue chochote kile. Unapita mahali pagumu, unapita kwenye changamoto, unapita kwenye shida, lakini bado haujafanya maamuzi ya kujitoa kwenye hiyo shida. Naomba uelewe jambo hili. Mungu hawezi kukulazimisha. Mungu anahitaji maamuzi yako. Mungu hawezi kukufunga kamba. Anahitaji wewe uamue. Ukiamua, yeye anakusaidia. Ulielewe vizuri jambo hili, kwa sababu ni la kimaamuzi kabisa. Haliko jambo linaloweza kutokea kwenye maisha yako nje na maamuzi yako. Hakiko kitu kinachoweza kutokea kwenye maisha yako nje na maamuzi ya kwako. Maana yake lazima uamue, uamue. Na jioni ya leo lazima uamue.